Tuelezea namna ambavyo wao kama Namungo wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho. Na kocha, karibu sana na waelezee waandishi wa habari na wanaotutazama hivi sasa namna ambavyo kikosi chako kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young African.
Asante sana. Tumejiandaa vizuri, tumesema kama tumepata muda wa kutosha wa kufanya maandalizi. Juu ukiangalia kutokea mechi ya pili ya ligi tumecheza na KMC mpaka kesho kuna wakati wa mwezi mzima. Sasa naamini kama kuna vitu vingi vimebadilika na pia tunaenda kucheza na timu yenye iko kwenye form nzuri, lakini pia ni mechi nzuri kwetu kujua fasi penye tupo, penye tumefika, na naamini kama itakuwa mechi nzuri. Asante.
Na maswali yoyote kwa mwalimu? Yes.
Coach, wewe sawa, unakwenda kucheza na timu ambayo ulikuwa unaifundisha msimu uliopita.
Safi.
Kuna pressure kucheza nayo, lakini pia je, kuna mkakati maalum kucheza na timu ya namna hiyo kwako wewe?
Asante sana. Nikizani it's gonna be a special day kwangu kukutana na timu yenye nimekuwa ndani katika naweza sema kama miaka miwili na nusu. Ni timu fasi penyewe nimeacha marafiki wengi mpaka hivi wangariki. Lakini ni mechi ya ligi, ni mechi ya tatu. Kuna kitu special, lakini naweza sema kama chenye tunaenda kufanya kesho ni kuhakikisha Namungo inajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuwa na mchezo mzuri. Mbele ya kutafuta matokeo, kukuwa kwanza na mchezo mzuri na kuzingatia kile kenye tumejiandaa nacho. Ni kweli tunaenda kucheza na timu yenye naweza sema kama ina record nzuri kwenye mechi mbili za kwanza, kufunga goli 5 mara pili, kutokuruhusu goli, lakini hiyo changamoto yote hiyo yote ni motisha kwetu, ni motivation kwetu kufanya vizuri kesho.
Coach, kesho nani nani atakosekana katika
Sikia.
kesho nani nani atakosekana katika squad yako?
Naweza sema kama kikosi naweza sema kama wenyewe walikuwa majeruhi. Lusajo ameshapona. Tuna mchezaji mmoja tu Patern mwenyewe amepata injury, train katika wiki mbili zinaisha, lakini wengine wote wako vizuri.
Swali la mwisho?
Yes, coach, final question. Unakwenda kucheza na timu ambayo pengine tunaweza kusema almost ndio bora katika michuano yote ya kimataifa, lakini hapa nyumbani pengine unafikiri ni ugumu kiasi gani kukutana na timu ya namna hiyo? Umejipangaje kuhakikisha unakwenda kufanya vizuri tofauti na wengine ambao wamecheza naye?
Nikizani ndio maana nimesema kama kukutana na timu ya hiyo ya namna hiyo ni motivation kwetu, motivation kwa wachezaji, kuonesha ubora wao, lakini naweza sema kama kitu muhimu ni kuingia kwenye mechi na kuwa na courage, kuwa na kutokuogopa. Juu after dakika 90 kuna matokeo yenye yatatokea, lakini tunataka hayo matokeo yatokee, lakini tumefanya kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu kwa kusema tukuwe na mchezo mzuri, na naamini mimi naamini kama huyo mchezo utakuwa mzuri kuliko watu wanawazia. Asante sana.
Na mwalimu, asante sana. Sasa Jacob Masawe naweza kuingia. Jacob Masawe, tuelezee nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huu dhidi ya Young African?
Mungu kwa kuendelea kutupa afya. Tumekuwa na kipindi kirefu kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Yanga. Tumeendelea kupokea maelekezo na mafunzo kutoka kwa walimu wetu. Kubwa sisi wachezaji ni kufanya vizuri katika Nzuri kimwili, kiakili, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali matatu kwa mchezaji.
Africans ambao wana uimara katika eneo la kiungo, wewe pia unacheza katika eneo hilo ndani ya Namungo. Kuna mchezaji yoyote ambaye anasema sasa kesho naenda kudili makali katika eneo hilo?
Ili uwe bora lazima ucheze na mtu aliye. Kwa hiyo sisi wachezaji katika eneo la kiungo, mwalimu au benchi la ufundi kwa ujumla umeona katika hayo. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri katika eneo hilo na matarajio yetu makubwa kwamba tutakwenda kuonyeshana kile ambacho kila mtu amejiandaa katika hilo.
Sawa. Swali jingine? Swali? Tueleze matokeo ya Young Africa, nyinyi kama wachezaji, matokeo haya yana nafasi gani kwenu kuelekea katika mchezo wa kesho?
Sisi ni changamoto kwetu kwamba tuna katika mchezo huo tukiwa na hali ya kujiamini kupata matokeo. Tunaheshimu matokeo ambayo Yanga wameyapata katika mechi zao za ligi pamoja na za kimataifa. Kwetu sisi inatupa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri katika mchezo wa kesho ili na sisi tupate matokeo. Hakuna timu isiyofungwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi pamoja na uzuri wao na matokeo mazuri ambayo wameyapata katika michezo yao, na sisi tumelijua hilo, na sisi hilo ndo limekuwa kitu ambacho kinatupa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Swali la nyongeza au sawa.
Yes. Football ni science na art. Kwenye science na art lazima kuna kustadi. Najua mmefanya research juu ya mpinzani wenu. Mwalimu alikuwepo kule, amewaibia kasiri fulani hivi kuelekea katika mchezo huu. Kasiri yako ni kapi?
Kwanza nimshukuru mwalimu kwa kuendelea kutupa vitu vilivyo vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Hayo yanabaki kwetu kwamba ni vitu gani ambavyo mwalimu ametuelekeza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Kitu kizuri hakiwezi kuwa hakina kasoro. Kwa zile kasoro ambazo mwalimu ametuelekeza, hizo ndo tunazoingia nazo katika mchezo wa kesho ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Yanga pamoja na ubora wao, lakini kuna mapungufu walionayo. Kwa hiyo hayo mapungufu mwalimu ameshayafanyia kazi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri na tunatumia yale mapungufu ili sisi tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Naam, asante sana, shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.